Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Sports Club Fans TV popote ulipo, natumai umzima wa afya na si pia tu wazima. Lengo moja la kuwa na walimu ni kuweza kupata elimu mbalimbali, na katika nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla imekuwa ni nadra sana kuweza kuwapata walimu wa mpira, lakini vijana wamekuwa wakijitokeza kusoma mpira na kuweza kufundisha. Niko na mwalimu wa mpira lakini pia mchambuzi kutoka Wasafi TV na Wasafi FM GA, napenda kumwita hivyo, George Ambangile. Hii ni Simba Sports Fans TV. Nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya, lakini pia usisahau kupakua app yetu kupitia Google Play Store. Kwa kufanya hivyo unaweza kupata taarifa mbalimbali. Simba Fans app ipo kule Google Play Store. Ngoja tuzungumze na GA George Ambangile tuweze kupata faida mbili tatu. Nikwambie tu kwamba usituache mpaka pale ambapo tutaika nukta ya neno. Kaka, habari yako?
Shwari, mambo vipi?
Shwari kabisa, uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Maisha yanakwenda sawa kabisa.
Mungu ni mwema.
Tukianza na msimu wa ligi umeshachezwa raundi kadhaa. Wapo ambao wamecheza raundi 10, lakini wapo ambao wamecheza raundi 8 hadi hivi sasa. Tathmini yako kwa raundi hizi ambazo zimeshaondoka, msimu unauonaje ukilinganisha na msimu uliopita?
Sio mbaya sana kama uliopita, na hata uliopita ulikuwa, nafikiri uliopita mimi ulinivutia kwa sababu ya ushindani wa baadhi ya vilabu. Of course tumeshavizoea Simba, Yanga, Azam, lakini kuna baadhi ya vilabu ambavyo vilionyesha performance nzuri sana. Kama Namungo, Geita Gold, ni timu ambazo Coast mwishoni walionyesha performance nzuri sana. Na hata huko katika timu ambazo zilikuwa zinacheza playoff walipambana haswa. Nafikiri msimu huu pia mashabiki wa mpira wameshazoea Simba na timu zingine Yanga, Azam jinsi wanavyocheza. Huwa watatamani kuona hizi timu nyingine jinsi gani zinavyokucheza. Jana nimeshuhudia EF walivyocheza na Azam. Moja ya mechi nzuri ambayo EF walicheza, nafikiri kadi nyekundu iliwaathiri ya Juma Nyoso. Vinginevyo wangeweza kuwapa game ngumu zaidi ya Azam zaidi ya pale. KMC wanacheza football nzuri sana. Mtibwa ni tofauti walivyoanza msimu huu tofauti na misimu miwili mitatu iliyopita. Namungo bado wanaendelea pale pale. Geita of course walianza kidogo kwa kuyumba, lakini wameanza kupata ile kasi yao. Kwa mpaka saa hizi navutiwa. Unajua ukiona umefanikiwa kutenga muda kuangalia mechi ya Ruvu labda na Mbeya City afu ukaenjoy, tafsiri ni kwamba kuna timu manake zaidi ya moja au zaidi ya zile tatu zilizozoea ambao wanaweza kukupa burudani ya ligi. Silaumu, lakini ndo uhalisia. Mashabiki wengi wanapenda kuangalia mechi zinazohusu Simba, Yanga. Ikiwa inahusu Azam, ujue Azam wanacheza na Simba na Yanga, lakini wachache ambao tunasema wale wana ulevi wa mpira wanaweza wakatenga muda kuangalia hizi timu nyingine, na ndio maana ukikuta mshabiki anakuambia KMC bwana wako vizuri, ujue anawafuatilia sio tu wakicheza na Simba, na wanafuatilia na mechi zingine. Kwa hiyo unaweza kuja mtu mwingine anaweza tu akawa amekariri, unajua Kagera wako sawa, lakini mtu anayefuatilia atakwambia Kagera msimu huu ameanza vibaya. Ni kwa sababu anafuatilia na mechi zao zingine ambazo labda apoteza, ndio maana hata Francis Baraza ameondoshwa katika kazi yake. Ila timu nyingi zinacheza vizuri, na sio tu timu nyingi zinacheza vizuri, hata kuna wachezaji wanatuonesha, wanatupa matumaini, inawezekana huko baadaye tukaanza kupata warithi wa baadhi ya wachezaji wetu katika national team. Wapo vijana wanacheza vizuri. Nafikiri Dickson Muhilo alipomalizia msimu uliopita ndo ameanzia msimu huu vile vile, performance yake inazidi kupanda, tunazidi kucheza vizuri sana. Majogoro aliwahi kuwa na performance nzuri ndani ya Mtibwa, afu ghafla kama akadrop and then ameenda KMC, Timana anampeleka katika level nyingine. Kwa nafurahishwa na msimu huu wa ligi. Ukiacha timu kupambana, lakini kuna wachezaji mmoja mmoja unavutiwa jinsi wanavyocheza.
Sawa kabisa. Ukitazama Simba michezo mitatu kiufundi, michezo mitatu iliyopita amevuna alama 4 akichukua ushindi mbele ya Mtibwa, lakini akipata sare mbele ya Yanga, akipoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam. Nini ambacho umekiona cha ufundi kutoka kwa Simba Sports?
Nafikiri kwanza tu tangu amekuja Juma Mgunda ana maintain aina ya uchezaji wa Simba, anataka mpira uwe chini zaidi, kushambulia na idadi kubwa ya wachezaji. Nafikiri ukiondoa game ya Azam, sio kwamba Simba walicheza vibaya, bali Azam pia walikuwa beta. Unajua kwa mashabiki nafikiri hili pia inabidi liwe funzo. Sio kila wakati timu yao ikipata matokeo hasi basi ni kwamba wamecheza vibaya. Muda mwingine waangalie na yule mpinzani, inawezekana mpinzani ndio amemlazimisha Simba kucheza vibaya. Kwa hiyo Azam alicheza better sana, alizuia vizuri na alitengeneza nafasi bora zaidi. Inawezekana angeweza kufunga hata goli zaidi ya moja, angefunga hata magoli mawili. Inawezekana kwa ubora wa nafasi alizozitengeneza. Na inaruhusiwa, haiwezekani Simba kila mechi kila msimu yeye ndo acheze vizuri tu, alafu akicheza vibaya tunasema unajua sio mpinzani, Simba amecheza vibaya. Hapana, pia inaruhusiwa Simba siku kulazimishwa kucheza vibaya na mpinzani ambaye amecheza vizuri. Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu wanaocheza pale sio PlayStation au marobot, ni binadamu. Na Mgunda pia naye ni binadamu. Iko siku atatokea kocha ambaye atamzidi maarifa na atailazimisha Simba icheze vibaya. Na ni jinsi gani watakavyorudi tena katika mchezo mzuri. Yesu alipoteza dhidi ya Azam, wachezaji inabidi wajibu katika mechi inayofuata. Na ni kweli, na nafikiri hata Mgunda aliongea kwenye press, licha kwamba alipoteza na Azam, kulikuwa pia na chanya ilionekana na hasi. Yale mapungufu ndo ameenda kuyafanyia kazi, yale mazuri yaliyotokea dhidi ya mechi na Azam anaenda kuyaboresha zaidi kwa ajili ya mechi inayofuata. Na ndio maana mechi waliocheza na Mtibwa, yes, Mtibwa walikuwa pungufu, kuna baadhi ya wachezaji walipata kadi nyekundu, lakini hiyo sio shida ya Simba. Unaweza kuwa pungufu na bado kama ukicheza vibaya usipate matokeo chanya. Kwa Simba kazi yao ilikuwa ni kuwa finish off wale Mtibwa, walitengeneza nafasi bora wakamalizia nafasi. Nafikiri atachukua na kiangalia Mgunda ni kwamba tuendeleze tena sasa, tuwe na ile consistency nyingine, kwa sababu kabla ya sare na Yanga alikuwa hajapoteza pia mechi, alikuwa anashinda anashinda shinda, akapata sare na Yanga and then akaja kupoteza, ndo mechi yake ya kwanza anapoteza dhidi ya Azam, and then amerejea tena kwenye kushinda. Kwa saizi atakuwa na demand kutoka kwa wachezaji, turudi tena kwenye kushinda tena mara kwa mara, kama tuna nia yoyote ile ya makusudi ya kutoa tena taji. Kama wanataka kurejesha tena taji, maana yake watahitaji kwanza kushinda tena mechi mfululizo.